Hello guys, hello everyone, I'm back again. Naona the mission ya kutafuta Senior Dave imeanza, but kulingana na venye imeanza, mi personally imeanza kunitia wasiwasi sababu naona ni Annita Collins ama die Dante, mi nimezoea Dante na Njagi ndio wako kwa hiyo kichaka. Yaani inaonekana iko so much weird, inatutia wasiwasi. Kwanza nikiona Annita nimejiuliza maswali mingi na nikasema that guys, nikikumbuka bibi ya True K wakati wa mission ya True K, wakati True K alikuwa amebebwa, wakati alikuwa anateswa na babake, tuliona chenye huyo mwanamke aliweza kupitia. Na wakati nimeona Annita Dave akiwa amelala pale akilia akisema, "Hebu angalieni ni saa ngapi, niko kwa kichaka saizi." Pia nimefeel the pain that I felt during that time of True K, na nikasema kweli hawa mabibi wa hawa watu wanateseka na wanateseka kitu yenye hawafai kuwa wakiteseka, wanapitia changamoto zenye hazifai kuwa wanapitia, lakini shetani hujaribu, lakini awezanangi. That is what I can say. But something I would like to tell you, Annita Dave, if any time you tend to go to such kind of a mission na unaenda usiku, acha kuvaa open shoes, acha kuvaa kiatu yenye iko high. If it is possible, vaa flat shoes, either sport shoes ama rubber shoes, kiatu nyepesi, kiatu ati hata kama mtakimbizwa, ukikimbia ile kiatu haiwezi toka kwa mguu na haiwezi kakuumiza. Saizi zile viatu zenye umebeba ama umevaa, ile kiatu ukislide kidogo ama mkikimbizwa tu hivyo kidogo, na tusemi kufanyike hivyo, hiyo kiatu hautaiona tena. So time yoyote ukienda mission, hata kama unaenda mchana, eka uslay queen kando, vaa sport shoes ama rubber shoes. Usivae hata open, hata kama iko flat usivae open, vaa kiatu closed. So hiyo kiatu anytime uko flexible kukimbia. Another thing in this mission, Annita Dave, please, hacha kuachwa nyuma. Tembea na Njagi. Njagi ndiye ako na bunduki. Njagi is the one who is covering you. So wakati unaachwa na huku nyuma, tunasikia ukilia na nasikia ukisema ndio wale wanakuja, una make tunashikilia roho, una make mtu anaanza tu kuumia akiwa tu hapo na ni kuocha na watch. Hmm? This video imemake nikaanza kufigure out venye Senior Dave aliweza kukidnapiwa. Nikajiuliza Senior Dave before akuje kukidnapiwa, one of us, kuna mtu alimwambia Senior Dave, acha kuachwa nyuma kwa comment section, acha kuachwa nyuma, tembea bako kwa bako na Charles ndiye ako na bunduki. Then later tukakuja kusikia amepotea. So Annita, we ni mwanamke, tafadhali sahi usiogope hadi kushika Njagi hivi. Afadhali watu waseme unashika Njagi, lakini mshike. Mm? Shikilie kwa hiyo jaketi yake, usikubali kuachwa nyuma, sababu hapa ni risking guys, hapo wana risk. Then kuna huyu jamaa mwenye amepatwa na simu, mchunge isikuwe set up. Na kitu ingine, Senior Dave ako round, ako tu hapo. Hao wenye wako huko wakiwalinda, ndio msiende karibu ama ndio msijue kwenye wako. Naona tu wako kwa hiyo msitu. That why au majamaa wanaloita loita huko kama kuna wanyama wanafuga, lakini kumbe ni venye wanawalinda kwenye wako msiwaone. So huyo mwenye amepatwa na hiyo simu ni mmoja wa wao magaidi. Kitu ya kwanza unasikia akisema that wako 15 waliweza kufuka hadi kwa boda na wakarudi. Mbona wanasoma watu? Mbona wanajishtaki? So hao watu wamefichwa tu within, na hiyo simu ni venye walimnyang'anya, walikuwa wanafikiria wameangukia simu, and venye tu hiyo simu imepatikana, pia wao watapatikana. Mungu anaanzanga tu hivyo guys, so tujitie nguvu, tuombee hadi Annita, sababu Annita Annita, na uache kulia, unapiga nduru huko, mko kwa msitu huko, watu wanaongeanga kama wezi huko, si kwenda kupiga nduru huko. Hadi ukidungwa ni ile unadungwa na unang'oa mwimba na unanyamazia ile uchungu ukaisikia ukiwa kwa nyumba, sababu hapo kupiga nduru na unaona mnafuatwa na magaidi, wakisikia hiyo sauti watakuja mbio. So guys, hii mission Mungu tu, ni Mungu tu aingililie, ye mwenyewe aingililie, sababu it is turning to something else. Unawezalia ukiona chenye wanapitia. Unasikia venye Annita analia akisema tumeletwa na umba huku tutatoka anji. Huyo ni mwanamke. You feel it. You feel it. So guys, tuzidi kumwombea. Mwenye wako na uwezo, ukiona uko na uwezo tunamsupport. Usione ukimpea hiyo pesa, tumtumie 200, 300, 150 hivyo, sababu tunajua ana pesa sahi. Tunajua pesa yake yote alitoa akitengenezesha gari, na hakuna mtu anajuanga kesho yake. So during this time, during this mission, if you have your 200, if you have your 100, ukisikia tu amelia kama saizi naona akililia kwa msitu, tunarusha tu hiyo 200, unarusha tu hiyo 150, hiyo 100, na unaambia Mungu nibariki huko mbele mbele. It is so tough. It is getting tough every day, but with the hopes of God wataweza kupatikana. Njagi, thank you so much. Thank you so much. Umeanza hiyo mission. Tulikuwa tunaona ukidelay sana, na sisi unajua tukiwa na huku tunaona hizo delay na hatujui ni nini kinaendelea. Sometimes you post video yenye mlikuwa mmefanya before, so sisi wenye tuna watch tunaona ni kama it is for that day. So thank you so much sababu umeanzisha hiyo mission, but you need backups. Unahitaji watu wa kufanya kazi na wao, unahitaji more police officers. Ufai kwenda kwa hiyo mission peke yako, otherwise ukizurura huko peke yako mkiwa na Annita mtatupea kazi ingine. So tafuta another police officers wawili watatu, ndio mwende kwa hiyo mission na wao. Kindly, msiende huko peke yenu tena, sababu hiyo kichaka na mnasikia wale ni 15 na nyinyi mko wawili. Hivyo ndivyo tu iliwazindia kina Senior Dave. Guns ziliisha na wakakuwa sasa hawa hatuwezani na hapo, hata unasema yes hatuwezani na wao, unainama tu kidogo unakaa chini. So please tafuta more police officers muweze kusaidiana kindly. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.